Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Yes bwana, ikiwa siku ya leo ni tarehe 25 ya mwezi wa saba mwaka 2026, basi fahamu siku ya leo tutakwenda kushuhudia moja ya mechi nzuri sana katika michuano ambayo inaendelea pale nchini Rwanda katika mji wa Kigali. Hapa tukienda kuongelea CECAFA Kagame Cup, ambapo tutakwenda kushuhudia mchezo wa kundi B, ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club kutokea katika nchi ya Tanzania, ambapo Simba watakwenda kukutana na Mogadishu City, ambapo Mogadishu City ni klabu kutokea katika nchi ya Somalia, ambapo kwa mujibu wa ratiba mchezo huu umepangwa kuchezwa kuanzia majira ya saa 1 usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ambapo Simba wanatumia michuano hii mikubwa ya CECAFA Kagame Cup kama sehemu yao ya kujiandaa kuelekea msimu mpya wa mwaka 2026 2027, ambapo Simba wameamua kutumia mashindano haya kama sehemu ya kujiandaa kuelekea msimu mpya, ambapo tunashuhudia kuna nyota wapya ambao wameweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambao watakwenda kupata nafasi ya kucheza mchezo huu dhidi ya Mogadishu City, ambapo ikumbukwe Mogadishu City ni klabu kutokea katika nchi ya Somalia, ambapo msimu uliomalizika katika ligi yao yenye timu 12 walimaliza katika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza michezo 19, walishinda michezo 11, sare ikiwa ni michezo 6 na kupoteza michezo miwili. Mogadishu City walifunga mabao 36 huku wakiruhusu mabao 12 na alama zao 39 katika nafasi ya 4. Lakini Simba sote tunafahamu walimaliza katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC mara baada ya kucheza michezo 30, walishinda michezo 22, sare ikiwa ni michezo 7 na kupoteza mchezo mmoja pekee. Simba walifunga mabao 54 na kuruhusu mabao 11 wakiwa na alama 73. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha Simba ambayo kwa sasa inajiandaa na michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba siku ya leo itakwenda kupata ushindi mbele ya Mogadishu City kutokea Somalia? Like video yetu alafu tuambie kwenye comments hapo kuelekea katika mchezo unaiona klabu ya soka ya Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mogadishu City. Sasa kuelekea katika mtanangeo kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, hapa tukienda kumwangalia mtaalam Steve Barker ameweza kuweka hadharani kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kucheza mchezo huu wa Kagame Cup kwa mwaka 2026 dhidi ya Mogadishu City. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Hussein Abeli. Eneo la fullback namba 2 hapa atakwenda kuanza David Kameta Duchu. Fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji anayofahamika kwa jina la Nixon Clement Kibabage. Katika eneo la center back namba 4 hapa atakwenda kuanza Ismail Ture. Center back namba 5 atakwenda kuanza Vedastus Masinde. Katika eneo la kiungo namba 6 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Yusufu Ali Kagoma, huku eneo la winga namba 7 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Morris Abraham. Katika eneo la kiungo namba 8 klabu ya soka ya Simba Sports Club watarajia kuanza na mchezaji Innocent Liomba, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 klabu ya soka ya Simba Sports Club kama kawaida hapa watakwenda kuanza na mshambuliaji anayofahamika kwa jina la Elie Mpanzu Kibisawala, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini eneo la kiungo namba 10 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Mwamba Lusaka Clatous Chama, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Na winga namba 11 klabu ya soka ya Simba wanatarajia kuanza na Kelesto Makigwala, miongoni mwa usajili mpya ambao klabu ya soka ya Simba wameweza kufanya kuelekea katika msimu wao mpya 2020.
2026 2027. Tuambie kwa kikosi hiki ambacho Simba wameweza kuanza nacho katika mashindano haya ya CECAFA Kagame Cup, je, unaiona klabu ya soka ya Simba ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Shuka kwenye comment kadondoshe maoni na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.